بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441، katika silsila ya darasa za sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia kisa cha Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardhah, na leo biidhnillahi ta'ala tuzungumzia yaliyojiri Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Madina. Na jana tulimalizia kabisa kuzungumzia yale yanayofungamana na vita vya Tabuk, tukio ambalo tutalizungumzia insha Allah taala katika kikao cha leo, Haju Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ardhah binnas. Na katika mtiririko wa matukio walioandika katika sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya hapo walizungumzia aamul wufud, ambao tutazungumzia insha Allah taala makabila mbalimbali yaliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 9 Hijria. Kisha baada ya am al-wufud kuzungumzia hayo yanayofungamana na makabila mbalimbali yaliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaizungumzia Hajjatul Wadaa. Kisha baada ya Hajjatul Wadaa, wafatu rasuli sallallahu alaihi wasallam, kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 11 Hijria. رجع النبي صلى الله عليه وسلم من تبوك. Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudi kutoka Tabuk, وبقي في المدينة النبوية بقية رمضان وشوال وذي القعدة. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabakia Madina Ramadhan, Shawwal na Dhul Qa'da. ثم بعث النبي صلى الله عليه وسلم أبا بكر الصديق أميرا على الحج سنة 9 من الهجرة. Ilipofika msimu wa haji wa mwaka wa 9, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardha akiwa ni amiri kuongoza msafara wa hija ya mwaka wa 9. Na mwaka huu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda, na wanavyuoni wataja katika sababu ilikuwa bado kulikuwa kumebakia washirikina ndani ya mji wa Makka, na ndio mwaka ambao Allah subhanahu wa ta'ala atatoa amri ya kuwaondoa Makka kabisa. Kwa hivyo haji inayofuata kutakuwa hakuna hata mshirikina mmoja, na ndio hiyo hija aliyohiji Mtume sallallahu alayhi wasallam. فخرج أبو بكر رضي الله عنه حاجا بالناس.
Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda akatoka akiwa yeye ndiye amiri wa mahujaji mwaka huo. ونزلت على النبي صلى الله عليه وسلم أوائل سورة براءة في بيان أحكام العهود التي بينه وبين المشركين. Alipoondoka Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa mwanzo wa suratu Baraa, suratu Tauba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa mwanzo wa suratu Tauba katika kubainisha ahkam za mikataba baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na washirikina, kadhalika mikataba ambayo tayari ilikuwepo baina yake na wale washirikina. Kwa ahkam zinazofungamana na haya. Qala Allah tabaraka wa taala: براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. Mpaka قولياك الله سبحانه وتعالى: فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. وهذه آيتان zilivyoshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, لما نزلت هذه الآيات على رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر علي بن أبي طالب أن يخرج خلف أبي بكر بهذه الآيات. Akamwamrisha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu na hizi aya tano atoke akamfuate Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardha, liyarudda ila al-mushrikina uhudahum, ili awaregeshee washirikina wote walio na ahadi na Mtume sallam ahadi zao, kuwa kuanzia sasa mmepewa kipindi hiki, ahadi zenu nyote ambao mliandikishiana mikataba na Mtume sallama itakwisha. Na ilikuwa ni katika ada ya Waarabu kuwa yoyote yule akiandikishiana mkataba na mwenzake, kuna ahadi baina yake na watu wengine, havunji mkataba wake wala kuurudisha mkataba kama ule isipokuwa yeye mwenyewe au rajulun min ahli baitihi, au mtu katika nyumba yake, katika familia yake. Na ndio sababu iliyompelekea Mtume sallallahu alayhi kumtuma nani? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda. فلما وصل علي إلى أبي بكر قال أبو بكر أمير أو مأمور. Alipofika Ali ibn Abi Talib kwa Abubakar Siddiq, Abubakar akamuuliza ni amiri, yani bi maana mimi nitanazal, wewe ndio amiri sasa au waamrishwa tulete hizo habari na utakuwa chini yangu? Qala bal ma'murun, bali mimi nimeamrishwa tu na wewe wabakia kuwa nani? Amiri. Kwa mimi nafikisha ujumbe wa Mtume sallam, sababu ni katika watu wa nyumba yake, na wewe utaendelea kuwa nani? Amiri. Na hii ni fadhila kubwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemchagua yeye, bali ni katika alama za kuonyesha kuwa yeye ndiye atakayekuwa khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika kazi za kiongozi wa Kiislamu ni kusimamia jambo la nini? La ibada ya haji. Kwa akampa kazi ya Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. فدخل أبو بكر الصديق إلى مكة حاجا في الناس تلك السنة. أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه akaingia Makka mwaka huu akiwa yeye ndiye kiongozi wa haji.
وقام علي رضي الله عنه ينادي في الناس. علي بن أبي طالب رضي الله عنه yeye akafikisha amri aliyoambiwa kuifikisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo akasimama mbele za watu akasema, ayuha nas la yadkhulu aljannata kafirun. Jambo la kwanza, haingii peponi kafiri. Watu wasipakane mafuta na kuwadanganya ambao wasiokuwa Waislamu kuwa na nyinyi pia mkiendelea hivyo hivyo mtaingia peponi. Haingii peponi kafiri kabisa. Haingii peponi isipokuwa mu'min. Hataingia peponi isipokuwa mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala sema, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ukifuata dini isiyokuwa dini ya Uislamu, Allah haitakabali dini yako mbele yake, haitambuliwi dini hiyo isipokuwa dini ya Uislamu. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Haya ni maneno ya Allah yako wazi. Kesho akhira atakuwa ni katika wale waliokula hasara. Kwa mkikaa na manasara na mayahudi, haya maneno lazima muwaelezee kwa njia nzuri. Qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Kwa hivyo ni kuwaekea wazi na wale watu waita interfaith. Mara nyingi utapata hawa watu wasikia jambo halijuzu Kiislamu, sababu dini zote ambazo si Uislamu ni za batil, mahma kana ni dini za batil. Yabakia dini ya haki ni moja peke yake, na mitume wote walikuwa katika dini hii ya Uislamu. Hakuna mtume yoyote aliyekuja na dini isiyokuwa dini ya Uislamu. Na ukisoma Quran hayo yote utayapata. Jambo lingine, wala yahujju ba'da al-'ami mushrikun, baada ya mwaka huu hafanyi hija tena mshirikina. Kwa hivyo kama wewe ni mshirikina, jua ndiyo mwaka wako wa mwisho. Tena wala yatufu fil baiti uryan, na baada ya mwaka huu hata tufu katika al-Kaaba mtu akiwa uchi. Manake watu wa jahilia walikuwa wakitufu wakiwa uchi. ومن كان له عهد عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فهو إلى مدته، na yeyote ambaye ana ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ahadi yake itaisha kwa ule wakati ambao ameahidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo washirikina hapa wakagawanyika vigawanyo vitatu. Kuna wale ambao lahum ahdun, wana ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahum ila muddatihim kama qala Ali radhiyallahu anhu arda, au mpaka muda wao uishi. Ikiwa mkataba wao ni miezi mitatu, minne, mitano, sita, mpaka mkataba uishi. Wayantahi bintihai muddatihi, ule mkataba utaisha kwa kuisha wakati wake. Wengine laisa lahum ahdun, kuna wale washirikina ambao hawana ahadi na Mtume sallam, fahaulai amhalahum Allah tabaraka wa taala 4 ashhur, hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewabakisha miezi minne. Kisha hii miezi minne hakuna tena mkataba na wao, wala hawaruhusiwi chochote katika yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Kiufupi ni vita baina wao na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna mkataba. Athalithu lahum ahdun walakinahu yantahi qabla 4 ashhur. Kuna wengine wana ahadi na Mtume sallam, lakini ilikuwa isha kabla ya hiyo miezi minne. Hapo wamekhtalifiana wanaovyuoni, wallahu a'lam, ni kuwa pia hao waingia katika wale waliopewa miezi minne. Baada ya hii miezi minne Allah subhanahu wa ta'ala sema fa idha insalakha al-ashhuru al-hurum. Hapa al-ashhuru al-hurum haikukusudiwa ile miezi ambayo julikana kama Rajab na Yani Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na Rajab, Mudhar. La, hapa al-ashhurul hurum iliyokusudiwa hapa ni ile miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa muhula miezi mingapi? Minne. Fa idha insalakha al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wakhudhuhum wahsuruhum waq'udu lahum kull marsad. Kwa hivyo baada ya hapo itakuwa ni vita baina ya wao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. So imma waingie katika Uislamu, imma watakuwa waingia katika hukumu hii aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ardhah alitumwa na mambo haya na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kuyafikisha. Na aliulizwa Ali ibn Abi Talib katika hadithi iliyopokelewa na Imam Ahmad at-Tirmidhi an Yazid, asema qala sa'alna Aliyan bi ayi shay'in bu'itha fi al-hajj, umetumilizwa na kitu gani wewe na Mtume sallam wakati wa hija ile aliyohija Abu Bakar as-Siddiq? Qala bu'ithtu bi arba'in, nimetumilizwa kwa mambo manne. La yadkhulu al-jannata illa nafsun mu'mina, hataingia peponi, haitaingia peponi isipokuwa nafsi iliyoamini. Wala yatufu bilbaiti uryan, na hata tufu katika al-Kaaba mtu akiwa uchi. Wala yajtami'u muslimun wa kafirun fil masjid al-haram ba'da 'amihi hadha, na haitakusanyika au hawatakusanyika waumini na washirikina katika al-Masjid al-Haram baada ya mwaka huu. Na hii imeshuka aya, ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najas fala yaqrabu al-Masjid al-Haram ba'da 'amihim hadha. ومن كان بينه وبين النبي صلى الله عليه وسلم عهد فعهده إلى مدته، na yule ambaye ana ahadi baina yake na Mtume sallam basi mpaka itakapoisha wakati wake. Waman lam yakun lahu ahdun faajaluhu ila 4 ashhur, na ambaye hana ahadi basi amepewa miezi mingapi? Minne. Na hii pia katika Bukhari na Muslim. Baada ya hija ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, wanavyuoni wa sira wanaoeleza sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinachofuata huzungumzia amul wufud, mwaka wa kuja makundi ya makabila mbalimbali. Na hili pia lilikuwa ni katika mwaka wa 9. Fi hadha al-am, katika mwaka huu nazala qaulullah tabaraka wa taala, shuka kauli ya Allah tabaraka wa taala, idha jaa nasrullahi wal fath, ni fathu Makkah, takapokuja nusra ya Allah na fath Makkah. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na ukawaona watu waingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirh innahu kana tawwaba. Na hii sura pia ilikuwa yamjulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaribia wakati wake wa kuondoka duniani. Wa misdaqu hadhihi al-aya, sadikisha Allah hii aya aliyoiteremsha, أن الوفود صارت تأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم أفواجا يتبع كل فوج فوجا إلى مدينة النبي صلى الله عليه وسلم. Ikawa makundi kwa makundi ya makabila mbalimbali waja kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, likitoka kundi moja kundi lingine lafuata. Yubay'una an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala al-islam au yusalihunahu. Wengine walikuja wakasilimu na wengine walikuja kutaka sulhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu washaona wenzao vile walivyopatikana na yale aliyowapata. Kwa ya imma usilimu, ya imma utafute sulhu ili ujisalimishe. Kwa hiyo ikawa makundi mbalimbali yaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa makundi ambayo yalikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wafdu Thaqif. Na wafdu Thaqif wana kisa cha ajabu ndani yake, kuna na vichekesho, lakini insha Allah taala leo acha darsa itakuwa fupi kwa sababu ni marefu kidogo.
Tukianza kuzungumzia ujio wa wafdu Thaqif kidogo utakuwa na urefu. Insha Allah taala hawa tutawaeleza biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.